Mtu mmoja kukamatwa ambaye alikuwa amehusika na tukio la mauaji dhidi ya mke wake. Katika huu msako Jeshi la Polisi Mkoa wa Kusini Unguja limefanikiwa kumkamata mtu anaitwa KHALFAN ALI ABDALLA ambaye ana umri wa miaka 26. Yeye ni mkazi wa Bwejuu katika mkoa wetu wa Kusini Unguja, akituhumiwa na shauri la kumuua mke wake anayeitwa ZULFA ABDUL MOHAMED mwenye umri wa miaka 25. Huyu ni Mshirazi na mkazi wa Bwejuu ambaye kimsingi huyu alikuwa ni mke wake, lakini historia ya maisha yao inashuhudiwa na majirani kwamba wamekuwa ni watu wa kugombana mara kwa mara, wakituhumiana kukosa uaminifu kwenye ndoa, jambo ambalo sisi tunaliita ni wivu wa mapenzi. Na siku hiyo ya tukio, kama ambavyo tulishawajulisha mara ya kwanza, ni kwamba ilitokea makelele ya namna hiyo, na asubuhi yake ndugu zake walifuatilia na kukuta marehemu ameshafariki dunia. Tukio la pili katika mafanikio ya misako ni kukamatwa kwa watu watatu ambao wanajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Katika tukio hili wamekamatwa mtu anayeitwa Isa Ali Kasim. Huyu ni maarufu kwa jina la Mpemba, ana umri wa miaka 36, ni Mshirazi na mkazi wa Makunduchi. Wa pili anaitwa Mohamed Shabani Mihayo, ana umri wa miaka 18, ni Msukuma wa Kibele. Na watatu anaitwa Hassan Hamisi Abdalla maarufu kama Kila, huyu ana miaka 29 na ni Mshirazi, ni mkazi wa Uzi Shamba, ambao kwa pamoja hawa walipatikana na madawa kulevya aina ya heroin kete 258 ambazo zinakadiriwa kuwa na uzito wa gramu 5.676, na pia walikamatwa na bangi ikiwa imefungwa tunaita nyongo 38 ambazo zina wastani wa uzito wa gramu 19. Na watuhumiwa hawa baada ya kukamatwa wamekabidhiwa kwenye mamlaka ya kupambana na madawa ya kulevya ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Na tutasimamia hali ya usalama kwenye makanisa ama nyumba za ibada na mitaani kwa ujumla. Tunajua watu wengine watakuwa wakitoka hapa na pale, aidha wanakwenda kanisani ama wakirudi majumbani kwao. Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu imeimarishwa kwa kipindi chote cha sikukuu hizo za Pasaka, na kwamba hizo tunaamini kwamba zitafanyika katika hali ya utulivu na usalama. Aidha, kwa siku ya Jumapili ambapo tunaamini ndiyo siku ya sherehe yenyewe ya Pasaka, tumeimarisha ulinzi kwenye maeneo kadhaa ikiwepo kwenye nyumba za ibada, lakini kwenye fukwe za bahari kule ambako tunaamini watu wengine wataenda kuogelea na sehemu zingine zote ambazo zitakuwa na starehe, kwa madhumuni ya kuona kwamba sherehe hizo zinasherehekewa na Wakristo mkoa wa Kusini Unguja pakiwa salama.